Kewa TV. Ni ya uhakika.
Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amezidi kuwashangaza wengi baada ya kuibuka na hoja nyingine nzito kuhusu serikali inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Lissu ameibuka na kunukuliwa akitaja baadhi ya vitu ambavyo ni rasilimali za nchi na kudai serikali ya Samia inaviuza. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya Tundu Lissu. Kabla sijakuacha, ukiweza kumsikiliza akitaja na kuelezea hivyo anavyoamini yaliyotoka kwa Tundu Lissu.
Sasa ameuza bandari, ameuza hekta milioni 8.1 alizosema baba askofu kwa kampuni hiyo ya Dubai. Kuna nini Dubai? Huyu mama atuambie, hawa watu watuambie kunani Dubai? Hii kampuni Blue Carbon ya Dubai imeuziwa hekta milioni 8 za misitu ya Tanzania ili wafanye biashara ya carbon. Wakifanya biashara ya carbon, watakaotajirika ni wao. Tuangalie hizo picha alafu tumuulize, wewe mama unayetutazama katika kila kona ya nchi hii sasa hivi, tuambie hiyo biashara ya hekta milioni 8 za misitu ya Tanzania na hawa Waarabu wako, hebu tuonyeshe mkataba wake. Sheria ya Tanzania iliyotungwa wakati wa Magufuli inasema ukifanya biashara ya rasilimali za asili za nchi hii lazima upeleke mkataba wake bungeni. Tunataka upeleke huo mkataba bungeni wa hekta milioni 8 za misitu ya Tanzania, ya Tanganyika, sio ya Zanzibar. Unanielewa? Kazi yake sasa ni kuuza chochote kilichobaki ambacho hakuuza Mkapa, hakuuza Kikwete na hakuuza Magufuli. Magufuli hakuuza, alivimiliki vyote, alifanya vyote mali yake. Sio misitu tu. Sasa yuko kwenye viwanja vya ndege. Wiki mbili zilizopita, na haya mambo mnaweza msiyafahamu kwa sababu magazeti yote, vyombo vyote vya habari vya nchi hii wamenunuliwa na pesa za hizi biashara haramu hizi. Hayaandiki mambo ya maana. Magazeti hayaandiki, televisheni hazitangazi. Wiki mbili zilizopita, mamia ya wanavijiji katika vijiji 9 vinavyozunguka uwanja wa ndege wa Kilimanjaro, KIA, uwanja wa serikali, vijiji 9 vimebomolewa nyumba zao, vimebomolewa kabisa usiku na mvua inanyesha. Maelfu ya watu wanalala nje, wana watoto, kina mama, wazee, kina baba nje, ili kukabidhi sio uwanja wa ndege wa KIA tu, na maeneo yote yanayouzunguka karibu mpaka Nduruma kwa mnaofahamu Arusha sawa sawa, kukabidhi kampuni ya Oman inaitwa Oman Airports Management Company ya Oman, ya Muscat Oman, ili iendeshe uwanja wa KIA na ijenge mahoteli na maeneo mengine ya nini, watu watengeneze pesa. Kwa possibly maelfu ya watu wanalala nje wiki mbili zilizopita, kwa sababu huyu mama anafanya ukuaji sasa wa viwanja vya ndege.
Mtazamaji wangu, hayo ndiyo aliyonukuliwa Tundu Lissu akisema mbele ya vyombo vya habari.
Kewa TV. Ni ya uhakika.